Ni huko maeneo ya Salasala hapa hapa jijini Dar es Salaam ambapo majirani bwana wali yaani sijui niiwekeje, lakini ni kwamba majirani walishindwa kuvumilia kitendo ambacho walikuwa wanataka kukifanya ndugu wa mtoto wa marehemu. Nikisema hivyo naomba nieleweke. Yaani kuna mama alifariki. Huyo mama ana watoto wake wawili ni wadogo na mmoja kidogo kama ni mgonjwa, hayuko sawa hivi. Sasa baada ya mama kufariki, kwa mujibu wa majirani wenyewe wanadai kwamba jirani yao amekuwa akiumwa hapo siku zote, hawakuwa wameona ndugu wa karibu sana kuja kutoa msaada. Kwa hiyo walikuwa wanamsaidia wenyewe pamoja na watoto wake. Sasa hatimaye yule mama akawa amefariki. Sasa baada ya kufariki, hata hivyo watu wa kwanza kufika pale kwenda kuweka mambo sawa kwa ajili ya maandalizi ya nyumba walikuwa ni majirani, ambao walivyofika pale ilibidi wanamwambie yule binti, mtoto wa yule mama, kwamba kama kuna chochote cha thamani humu ndani ambacho unakifahamu tukabidhi, ili wakakikabidhi serikalini. Sababu unajua tena nyumba ya msiba inakuwa inaingia watu wengi. Kwa hiyo huwezi kujua. Yani majirani walishtuka hivyo ili kuwasaidia hao watoto kwa sababu ni wadogo. Umeona eh? Sasa kumbe katika harakati yule mtoto wakati ametoa hivyo vitu kwenda kuviweka pembeni kwa jirani ili vikakabidhiwe baadaye kwa mwenyekiti, kumbe alikuja dada yao na hao watoto, dada yao baba mmoja. Yani huyo mama hapo nyuma alikuwa na mume ambaye huyo mume alifariki. Kwa baada ya mume wake kufariki, huyo mama yeye biashara yake kubwa ilikuwa anauza mboga mboga na matunda. Kwa hiyo mwenyewe katika kukaa kujishughulisha na nini kwenye hivyo vibiashara vyake, ndo aliweza kununua hilo eneo ambapo ndo alijenga nyumba yake ambayo alikuwa anaishi na watoto wake mpaka umauti ulipomkuta. Sasa kumbe alikuja dada yao baba mmoja baada ya kusikia kwamba mama yao amefariki. Na alivyofika pale moja kwa moja akamfuata mdogo wake akamwambia, nipe makaratasi hayo ya mauziano hayo, hati nipe ya nyumba. Kwa hiyo yule binti hakuwa na cha kusema, huyo binti kabidi atoe ampe dada yake. Sasa siku ya pili akaja, inasemekana sasa ni ndugu wa mama. Na ndugu wa mama naye alipofika pale moja kwa moja akauliza hayo makaratasi ya hapo kwa mauziano, yani hilo eneo, hati naye akawa anaitaka. Kwa alipofika hapo, alivyokuwa anaulizia mtoto akasema mimi sijui. Baadaye majirani walivyokuja akawauliza. Majirani wakamwambia hayo makaratasi yapo tu, mbona yapo salama? Alikuwa anataka kabidhi kwa mwenyekiti, wakijua kwamba yule ndugu na yeye alikuwa anataka kufanya nini? Anataka kufuatilia kuweza kujua kuhusiana na hayo makaratasi. Sasa ndo katika harakati za kuuliza mtoto kuulizwa sasa yale makaratasi yako wapi? Ndo mtoto anasema kwamba alikuja dada nikampa. Ndo majirani, ha, kaja dada yako umempa kivipi? Hapo sasa ndo hekaheka ilipoanzia. Sasa wasikilize wenyewe majirani wakiwa wanaelezea jinsi mpango mzima ulivyokwenda kufuatwa huyo dada.
Mimi kwa jina naitwa Mama Mdogo, ni mwenyeji wa kijiji cha Kilimahewa. Huyu mama marehemu ni mama mwenzetu, mjasiriamali, na biashara yake kubwa ni kuuza matunda, kutembeza huku na huko, na akiwa anaishi na wanaye hapo, tunamfahamu miaka mingi. Sasa cha ajabu, sisi hatujai kuona ndugu hapa wala mtu yote kuja kumsaidia. Ikafikia kipindi ameumwa, wanakijiji ndio wameshughulika naye mpaka umauti ulipomkuta. Sasa ametokea binti ambaye hatumfahamu, akaja akaingia ndani akamrubuni binti wa huyu mama ambaye kwanza na wapili yake ni mdogo sana. Akamdanganya kwamba ampatie ile hati, akamfinya kabisa kwamba ile hati ampe.
Kamfinya kabisa.
Yule mtoto ikabidi afanye hivyo kutokana na pia yule ni mkubwa na kutokana na hali ya halisi ya yule mtoto akawa hana jinsi, ikabidi ampatie. Tulipofika hapa asubuhi, tulipopata hizo taarifa, ikabidi tuunge msafara kwenda kuifuata huko aliko.
Mwalimu gani yule?
Tukafika pale tukamkuta yuko kazini kwake. Hakuja kabisa. Kwanza alipigiwa simu kwamba ni kweli una hiyo hati umekabidhiwa na huyu mtoto, akawa anajibu kwa jeuri. Hakutaka kutupa sisi ushirikiano. Baada ya mwisho kabisa akazima simu. Ndipo tukapata nini, bora tumfuate huko aliko, kwa sababu yule mlemavu anafahamu kazini kwa huyo dada. Tukaenda paka pale, bahati nzuri tukamkuta.
Ni dada yake alochangia naye baba mmoja.
Ni dada yake, baba mmoja mama tofauti.
Tofauti. Kwa hiyo aliyekufa sio mama yake.
Aliyekufa sio mama yake, ni mama wa kambo. Yeye anamuita mama wa kambo. Basi tulipofika kule tukamkuta, bahati nzuri akaja, tukamwambia tu kiustaarabu, bwana, unamfahamu huyu? Akasema ndio. Nani? Mdogo wako. Basi kuna mzigo amekupa, hebu muongee. Yule Priska akamwambia, dada, naomba ile hati, kule kuna utata. Mimi nilichoona hii hati ichukuliwe kakae serikali za mtaa kwa usalama zaidi, na ndicho wanakijiji wanachotaka, ambao walikuwa wanamsaidia mamangu. Kwa kweli alitujibu vibaya, tena kama vile kutunyali na kudai kwamba kwanza sihitaji mtu hapa ofisini kwangu. Kwa kweli hapo ilibidi tushindwe kuvumilia. Pale tukaanza ukali na makelele, Inabidi walimu wenzie watoke pamoja na mkurugenzi wa hiyo shule. Kufika pale tulipomuelezea mkurugenzi, kwa kweli yeye mwenyewe alisikitika. Baadaye akasema bwana, mtu wenu huyo hapo nimemkabidhi. Maana alidai kwamba msiba umeshaisha, kwamba sasa sisi tuko Moshi. Ehe. Kwa hiyo tukamwambia sisi leo ndo tunataka tusafiri na hatuwezi kusafiri bila hiyo hati.
Yaani yule tutamuumiza. Maiti haiondoki mpaka hati.
Umeona, maiti haiondoki bila hiyo hati. Ndio akatupa yule mtu akasema bwana, huyo hapo mtu wenu. Na kwa kumsisitizia kwamba nenda kakabidhi hiyo hati, akiwa anasisitiziwa na yule mwalimu mwenzie.
Yuko naye. Kamleteni. Marehemu.
Basi tukaondoka, akatuambia twendeni nyumbani. Hapo na sisi kapoa, tukajua anaenda kuchukua ile karatasi aje aikabidhi huku msibani kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Matokeo yake tumetoka tumefika hapa, ameingia ndani anaulizwa na mwenyekiti, anadai kwamba hati hana. Hati ameiacha kule tulikotoka. Kwa kweli hapo kweli tulishindwa, uvumilivu ulitushinda. Kwa hiyo tunaona huyu dada ni tapeli.
Ni mwizi. Kaingia choo. Leo kaingia choo cha kiume. Yaani
Tunaomba serikali itusaidie.
Bwana, majirani hawakukubali, walimfuata huyo dada ambaye ni mwalimu wa shule binafsi huko maeneo ya Tabata. Shule hizi za kulipia hizi ndo amekutwa huko, ni mwalimu, na majirani walitaka kumwaibisha hapo hapo mbele ya mkuu wake wa shule na mambo mengine yote. Sasa wakati alivyowazingua, kwa sababu aliwazingua baada ya kuambia mimi, baada ya kwenda nyumbani kwake hati ya kutoa, karudi anawaambia hati ipo kwenye msiba, wanaenda naye kwenye msiba, kumbe pia hati haipo, kaiacha huko nyumbani kwake Tabata, ndio ikabidi watu watake kumwanzishia sasa. Kwa hiyo ikabidi afungiwe. Kwa hiyo akawa amefungiwa ndani kwa usalama wake. Baada ya kuwa wananchi wa hapo wamekasirika kuona kwamba mbona wanatuletea ujinga sasa. Sisi tunataka hati afu anatubabaisha. Yeye anachukua hati kama nani?
Kama alivyofariki, tulikuja majirani hapa kama wanne, wa kwanza kabisa kufika hapa kumpa taarifa mtoto wa marehemu kwamba mamako amefariki. Kwa hiyo tukawa tunawekaweka vitu sawa pale ndani kuandaa mazingira kwa ajili ya msiba. Sasa tukamuuliza yule mtoto wa marehemu kama kuna kitu cha maana cha thamani ambacho unahitaji ukitoe ukiweke sehemu unayoona wewe ina usalama, sema. Yule mtoto akawa ametoa briefcase moja likiwa lina nafikiri ni hati ya mauziano ya kiwanja na vitu vingine anavyojua mwenyewe. Sasa leo hii hapa kaja mdogo mwingine wa marehemu kutoka sijui ni Lindi, sijui ni Mtwara huko, sijui ni wapi alikotoka. Kaja usiku wa kuamkia leo akaanza kumforce mtoto wa marehemu, sina sijui iliko. Akamfanyia fujo sana yule mtoto mpaka yule mtoto kaenda kulala nje kwenye mafiga tunakopikia. Sasa si asubuhi tunakuja tukakutana na huyo dada akatuuliza na sisi tuliokuwa kwanza kutoa vitu humu ndani kama tuliona hiyo karatasi ya hati ya mauziano. Tukamjibu ipo, lakini ipo sehemu salama, ipo serikalini, tukizani kwamba ipo alikohifadhi yule mtoto. Kumbe nyuma ya pazia huyo dada wa mtoto wa marehemu kwa baba mwingine ameshia baba alishakuja kumtekenya yule mtoto, na yule mtoto akaenda kule akachomoa ile hati akampa pasipo sisi kujua. Kwa hiyo tulipokuja kumuita kumuuliza, ndo akasema kwamba nimeshatapeliwa tayari hati na huyo dada. Anakaa wapi? Akasema Kinyerezi. Anafanya kazi gani? Ni mwalimu. Anafundisha shule moja English medium ipo Kinyerezi mwisho. Ni maarufu sana hiyo shule. Tukaona isiwe shida. Tukatafuta gari, tukatia mafuta, tukaenda. Wamama wawili na baba wawili na mtoto wa marehemu ambaye anajua hiyo shule. Tukafika kule tukamkuta huyo mwalimu, ni mwalimu pale. Tukamuita nje. Tukajaribu kuongea naye, tukamwambia ulichokifanya hatujakipenda kwa sababu pale pana mgogoro inaonekana baina yako na ndugu wengine. Kwa hiyo tunaomba karatasi ikakae kwa mjumbe mpaka hatima ya watoto itakapopatikana. Basi huyo dada akasema mimi sina hapa, hiyo hati ipo huko msibani mlikotoka. Nimeiacha kwa ndugu yangu wa ukoo baba yetu. Tukaona hatumuelewi, tukaingia kwa mwalimu mkuu. Tukaenda tukamuelezea mwalimu, yule mwalimu akatuita wote kama kikao cha dharura. Yule mwalimu akaruhusu tuondoke na yule mwalimu wake, tukaelewane huku nje. Tukambeba huyo mwalimu kwenye gari tulioenda naye, tukampeleka mpaka kwake. Tukafika nje ya geti pale akatuacha. Nikamwambia ingia ndani, kachukua unachochukua, lakini hakikisha hiyo karatasi umeitia humo. Hata usipotukabidhi sisi, itie kwenye mkoba tuende nayo msibani zikaeleweke huko huko. Akaitikia sawa. Kaingia humo ndani, alivyotoka hana cha hiyo karatasi, tunamuuliza anacheka tu. Mara anasema ipo huko msibani. Sisi tukawasha gari tukaondoka. Nikamwambia lakini sisi tuliokuja hapa bora tu tupe hiyo karatasi au ibebe. Huko tunakoenda ni kwa moto kuliko huku. Beba hiyo karatasi. Hakutuelewa. Sisi tukaondoka. Tumefika hapa wametupokea, wanamuuliza, anamtaja huyo mzee, si baba yake mdogo. Huyo baba kaitwa, yeye haelewi chochote. Tunamuuliza mbona umetuambia nao huyu mzee? Anasema tumeiacha huko huko tulikomfuata.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi yule dada yuko hapo, kinachoendelea bado hatujakijua. Hiyo karatasi itapatikana, ipo kweli tena huko ama ilishafuadiwa mbele hatujui. Kwa hiyo kama mama wa Salasala hii tunaotetea haki za mama mwenzetu na watoto na watu wengine huko wajue hii Salasala mama letu ni hili moja.
Na kikubwa majirani walichokuwa wanakitaka ni kwamba hiyo hati iende kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, ikae hapo kwa ajili ya hao watoto, kwa sababu mtoto mkubwa ni huyo uliomuona hapo, huyo binti, na ana mdogo wake mdogo ambaye ana miaka 6 wa kiume, yuko darasa la kwanza, ambaye bado ni mdogo. Na majirani unajua walishaona ishara kwamba hapa hakuna, yani hakuna ndugu ambao walikuwa wameshikamana zaidi na huyo mama na hao watoto. Kwa hiyo hapa majirani zaidi walikuwa wanaangalia hao watoto wasije wakakosa haki yao. Umeona, kwa sababu watoto bado ni wadogo. Alafu wakaona wakati mama yao mwenyewe anaugua, majirani sana sana ndio walikuwa wanasaidia. Hawakuona ndugu ambaye alikuwa yuko karibu na huyo mama kumuuguza vile kama ilivyokuwa inatakikana. Mpaka msiba unatokea, watu wa kwanza kufika humo ndani ni hao hao majirani. Kwa hiyo ndio walikuwa wanataka kujua kwanza usawa wa watoto na hilo eneo lao, wanajua litakuja tu kuwafaa baadaye.
Aliniambia nataka nishikie. Yeye balaa atoe hati, mimi sijui anachofanya. Akaleta tu hati, maana watu wanataka hati. Hati kachukua dada, sio mama.
Dada yako ambaye umechangia naye baba mmoja, na alivyokuja kuichukua kaichukuaje chukuaje kwako?
Baba
Alikulazimisha, alikufinya, alifanyaje?
alinisisitiza nimpe.
Wanawake oe! Marehemu azikwi mpaka hati haondoki marehemu. Tutalala naye leo.
Haipotei, inacheleweshwa. Yaani kabisa.
Tunaweza.
Haipotei, inacheleweshwa jamani. Wanawake wameamka sasa hivi, hakuna kuibiwa.
Hakuna kuibiwa kwa kweli.
Kuibiwa huko vipi? Hatutaki.
Yeye ni mwalimu anashindwa kutafuta cha kwake, anataka cha mama. Eti mama, kwa sababu babake alivyokufa pesa zilizopatikana ile rambirambi ndio imenunua ile kiwanja.
Za lambilambi.
Kwa nini asichangisha za kwake babake alivyokufa?
Na msichana mdogo
Na yeye msichana mdogo tena mwalimu, angekuwa kama amefiwa na mama yake asingeenda kufundisha shule leo, angekuwepo hapa. Lakini tokea juzi yuko shule na shule kaaga akasema eti msiba wameshazika.
na shule kaaga, kapewa siku 3 tushazika, kumbe muongo.
Sasa uwizi huo kama
Yule sio mwizi, ni tapeli.
Tapeli nyangumi tena.
yeye aseme kazikwa siku ya tatu leo, siku ya tatu wapi? Marehemu ndo kwanza yuko hapa na yani
Haliondoki jeneza, gari itabaki huko huko.
Na ana simu tumnyawanye.
Hiyo ndo safi, simu ipo kwa Kaloli.
yule yani Kaloli hata mzuie vipi?
Yaani yule huku salasala akirudi basi atakuja, yaani wao watarudi majivu kama wanavyofanya Wahindi.
Wanawake oe! Wanawake tunaweza. Wanawake safi. Piga kelele kwa wanawake wote.
Baada ya kuwa yule mtu amefungiwa ndani, huyo dada, kwa sababu kwanza huyo dada mpaka majirani pia walimshtukizia na wakamuona kwamba sio mtu mzuri, dada wa hawa watoto wa baba mmoja. Ni baada kumbe ya shuleni, maana alikuwa yuko shuleni kwa kazini kama kawaida, anaendelea na shughuli zake walivyomfuata. Sasa kumbe kule shuleni alishasema kwamba eti wameshasafiri wamekwenda kuzika Moshi. Kumbe ni uongo, msiba bado ulikuwa huko nyumbani, watu walikuwa bado hawajaondoka kwenda kuzika. Hiyo siku aliyofuata ndio ilikuwa siku ya kuzika hii juzi, ambapo yeye huyo dada yeye alikuwa yuko shuleni anaendelea shughuli zake kama kawaida, kama vile hakuna chochote kilichotokea, hakuna au ndugu zake kufiwa wala yeye kuchukua hati, amejikausha kabisa. Hapo ndo majirani walizidi kutokumuelewa baada ya taarifa hiyo kuipeleka shule. Kwa hiyo huku na huku, baada ya kubanwa na kubanwa na polisi kuingilia kati, ikabidi tu dada anyoshe maelezo, atume mtu kutoka kwake huko Tabata Kinyerezi mpaka tena huko Salasala hati kuletwa, kwa sababu majirani walisema hapa bwana msiba hausafirishwi, kwa sababu walikuwa wanasafiri wanakwenda Moshi. Wakasema msiba hapa hausafiri mpaka hati ifike. Kwa hiyo yule dada ikabidi kule ndani abanwe, aambiwe bwana we, Wewe rudisha hii hati hapa ili kwa sababu alikuwa anasema msiba hauondoki majirani. Kwa hiyo ikabidi afanye anavyojua yeye, akatuma mtu huko, hati ikaletwa. Baada ya hati kuletwa ndo wananchi wakaja kuonyeshwa hapo na polisi huyo akiwa anaambia jamani, hati hii iko mikono salama na inaenda kukabidhiwa kwa mwenyekiti kama unavyoona hapo.
Mwenye hati mchukua shika karatasi hiyo hapo. Mpaka isomwe.
Tuione kabisa hapo, tuthibitishe.
Muione
Isije kaleta.
Sikilizeni basi. Sikilizeni. Sikilizeni basi.
Sio kusoma, tusome. Mimi nataka kuhakikisha tu.
Acheni basi.
Nyie msipige picha.
Wewe ndo mfanya kazi bora. Isomwe hati, isomwe.
Mzazi wa George
Nyamazeni basi.
nani?
Na mtoto athibitishe kama yenyewe.
Hati tulioko naitaka hii hapa. Hati hapa, sawa? Sawa, umesikia jamani? Haya. Basi sasa
Karoli isome kidogo.
Muhusika. Tumeshapata bado muhusika sasa tunamtaka.
twende tukausafirishe mwili waondoke. Sawa? Hii hati sio kwamba itasoma tafanya, lakini hati yenyewe nimeithibitisha ni hiyo. Iko mikono sahihi kwa askari polisi, atakabidhiwa mwenyekiti.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Iko mikono salama.
Salama.
Iko mikono
Salama.
Kwa hiyo sasa hapa tuachane mambo yote, tumsafirishe yule aweze kwenda.
Bado muhusika tumuone sasa. Muhusika tunamuona mzee. Tunataka muhusika tuende naye.
Twende tukatoe huo mwili sasa.
Muhusika kwanza. Tena kabebe naye.
Basi baada ya hapo taratibu sasa za kuupakiza mwili katika gari zikafanyika na nyimbo za maombolezo kama kawaida zikaendelea, majirani wakiwa na amani kwamba sasa mali ya watoto ipo mikono salama, iko salama, na wao hicho ndio kikubwa walichokuwa wanataka, kwamba mali ya watoto ikae salama, yani ni ya watoto ibaki kuwa ya watoto, kwa sababu baba yao alishafariki miaka mingi, mama yao naye tayari ameshafariki, basi hicho kidogo kilichopo kiweze kuwasaidia hao watoto. Kwa baada ya hapo kama hivyo nyimbo za mapambio wanazisikia zimeendelea na safari ikaanza kuelekea Moshi kwa ajili ya maziko.
Huyo dada sikufanikiwa kuongea naye, lakini kwa sababu tu alikuwa yuko ndani, alikuwa amejifungia na hakutaka kutoka wala hakutaka kuzungumza na mimi. Huyo dada mwalimu huyo ni mwalimu ambaye alichukua hati akaenda nanili unayo. Nataka kuichikichia, wakajisema watoto wa mjini. Sikupata bahati ya kuzungumza naye kwa sababu alikuwa hayuko tayari. Alikataa. Alikuwa yuko ndani huko amejificha, amewekwa, na baadaye watu pale wakasema, ah bwana, kwa vile hataki na nini hivyo. Kwa hiyo sikubahatika kumpata.
Swala la kwanza la kumuuliza wewe kama mama mtarajiwa, kesho umeondoka, watoto wako wakitendewa matendo kama haya, utajisikiaje nafsini mwako? Unavyofanya vile kwa mtoto wa mwenzako, jaribu kutafakari nini kinakuja kesho kwa watoto wako wewe mwenyewe.
Aswa
Lazima wamama tupambaniane wenyewe kwa wenyewe, hakuna atakayesimama kwa ajili yetu. Wamama ni jeshi kubwa.
hakuna aswa. Kwa kina mama mmeridhika kabisa, mwenzetu kapata haki yake. Wamama oye! Piga kelele kwa wamama wote. Wamama mpo juu tena, hamna kuonewa. Wanawake oye!
Hiyo ndo nguvu ya umma au ndo nguvu ya majirani, naweza nikasema. Hawatakagi masiara wakati mwingine. Mambo ya utani utani kwenye vitu vya msingi wakati mwingine majirani huwa hawapendi kiukweli. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu, lakini pia usiache kusubscribe ili kuweza kuyaona mengi na kuyajua mengi zaidi ambayo huwa yanatokea.